Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Pete. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Sebastian Ngasa. Anapatikana kwa simu yake ya 0744 78 49 39. Na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Napatikana kwa simu yangu ya 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo Mfalme Chipote pamoja na Kisandu walielekea mtaani. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ndani ya Pete. Kisandu alitembea, lakini akili yake haikuwa pale hata kidogo. Muda wote alikuwa anawawaza mabinti wale wa mfalme, Temu pamoja na Temi. Alikuwa anawawaza tu. Moyo wake ulikuwa unampenda sana Temu, hasa mara baada ya kumsaidia na kumwepusha na adhabu kali kutoka kwa mfalme Chipote. Kitu kilichomchanganya zaidi Kisandu ilikuwa ni namna walivyofanana. Alikuwa hawezi kabisa kuwatofautisha yupi ni Temu na yupi ni Temi. Wote walikuwa wamefanana kabisa. Alikuwa anatamani kumwekea alama Temu ili iwe rahisi kwake kumtambua, lakini haikuwa kazi rahisi kama alivyokuwa anafikiria. Alikuwa hawezi kuwatofautisha. Akiwa katika ulimwengu ule wa mawazo, alirudishwa katika ulimwengu wa kawaida na sauti nzito iliyotisha ya Mfalme Chipote. Kisandu, naomba unishikie hii pete yangu mara moja, ninawe uso wangu. Alishtuliwa na sauti ile. Alihisi kama yuko ndotoni, lakini ilikuwa ni kweli kabisa. Kisandu alipokea pete ile nzuri ya dhahabu kwa juu ikiwa na rangi ya bluu. Hakika ilikuwa inang'aa sana na ilikuwa inapendeza sana. Ilikuwa inapendeza sana pete ile. Hakuna mtu aliyekuwa amewahi kuishika pete ile kuanzia akabidhiwa na uongozi. Kisandu ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa, na hata mke wake wa mfalme pia hakuwahi kuigusa na hakuruhusiwa kabisa hata kuisogelea. Mfalme mara baada ya kumkabidhi kijana aliyekuwa anamwamini, aliingia mtoni na kisha kumwacha Kisandu nchi kavu akiwa anamsubiri. Huu ndio muda wako Kisandu, ni wakati wako wa kuikomboa ardhi ya Senguna kutoka katika utawala mbovu wa Mfalme Chipote, utawala uliojaa chuki, utawala uliojaa dhuluma dhidi ya wananchi wa Senguna. Maneno hayo yalisikika na kujirudia mara kwa mara kichwani mwa Kisandu. Kiukweli alikuwa dailema kabisa na hakujua kabisa afanye kitu gani muda ule. Hakujua Kisandu alikuwa hajui afanye kitu gani muda ule. Aliyakumbuka sana maneno ya bibi yake na kazi kubwa aliyokuwa ameachiwa ya kuhakikisha anaipata ile pete, maana ndiyo ilikuwa ni silaha pekee itakayomsaidia kuokoa maisha ya Wanasenguna. Alikuwa anakumbuka vizuri. Bibi aliniambia kwamba pete hii ina uwezo wa kufanya chochote kile nitakachokiomba, Kisandu aliwaza kimoyomoyo, lakini alikuwa na tafakari afanye kitu gani. Kufumba na kufumbua, mfalme alianza kutoka mtoni na kuelekea mahali alipokuwa amemwacha Kisandu. Na kwa haraka haraka Kisandu alifumba macho na kisha kuanza kuiomba mizimu ya Senguna. Najua mfalme amewakosea sana, lakini kwa niaba ya Wanasenguna naomba mvua kwa ajili ya mazao yetu kwa kipindi hiki cha kupanda. Yalikuwa ni maombi mafupi sana kutoka kwa Kisandu kwenda kwa mizimu ya Senguna. Tena ilikuwa ni kwa sauti ya chini sana, na kama kungekuwa na mtu pembeni hata asingesikia kabisa Kisandu alichokuwa amekiomba. Alikuwa ameomba vile kimya kimya. Kabla hata hajafumbua macho yake, mvua kubwa ilianza kunyesha katika ardhi ya Senguna, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kupita miaka 15 bila mvua kunyesha pale Senguna. Mvua ilianza kunyesha. Ilianza kunyesha mvua. Kisandu alitabasamu, na kweli alikuwa ameamini maneno ya bibi yake. Moyoni alimshangaa sana Mfalme Chipote kutembea na utajiri mkubwa bila kujua. Alikuwa anawatesa bure Wanasenguna bila sababu yoyote ya msingi. Alifurahia sana Kisandu. Wakati akiwaza hayo yote huku akiwa ameikumbatia pete ile, Mfalme Chipote alipigwa na butwaa mara baada ya mvua kunyesha, maana katika kipindi chake chote kama mfalme mvua ilikuwa haijawahi kabisa kunyesha. Alishangaa sana. Alishangaa sana vile Mfalme Chipote alimsogelea Kisandu na kuchukua ile pete na kisha alirudisha kidoleni huku akiwa anamwambia Kisandu, hakika wewe una baraka, ujio wako umeleta mvua.
Hali kama hii haikuwahi kabisa kutokea katika kipindi chote cha uongozi wangu hapa Senguna. Kisandu alitabasamu. Alitabasamu tu bila kujibu chochote. Kiukweli alikuwa na furaha sana. Hamu yake ya kuipata ile pete ilizidi. Hamu ya kuwa mtawala wa Senguna pia ilizidi kuongezeka. Alikuwa na hamu sana Kisandu. Taratibu walishika njia na kurudi nyumbani kwa Mfalme Chipote. Kila walipopita walikuta watu wakifurahi na kucheza kwenye mvua. Ilikuwa ni furaha sana katika ardhi ya Senguna. Walikuwa wanafurahia sana. Walikuwa wanafurahia sana mara baada ya mvua kunyesha. Hata ambao walikata tamaa kabisa ya kulima, imani yao ikarejea, walianza kulima mashamba yao. Mvua ilinyesha siku 7 mfululizo katika ardhi ya Senguna. Sio usiku, sio mchana wala asubuhi. Muda wote mvua ilikuwa inanyesha tu. Hakika ilikuwa ni furaha sana. Na mara baada ya mvua kukatika, Wanasenguna walikutana na kutoa sadaka kwa mizimu kama shukurani. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Pete. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya Pete.